Mwanangu Muhando, kama tulivyokuambia, tumeshaketi na kuongea, si mara ya kwanza wala mara ya pili. Tumezungumza sana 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 kuhusu swala la wewe kuoa. Waswahili wanakuambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nadhani sasa ule wakati wa Mungu ndio huu tunapozungumza mimi na wewe. Mungu ameleta kheri zake ama na baraka zake, ili jambo limekuwa jepesi sana. Tunapozungumza mimi na wewe, sisi kama wazazi wako tayari tumeshakutafutia binti mzuri mwenye tahadabu ya dini. Yaani kiujumla tunasema tayari kuna binti ambaye tumekutafutia, itabidi wewe umuoe.
Mjomba, sasa mbona imekuwa ghafla kiasi hicho? Yaani mnashindwa hata kuniuliza juu ya hilo jambo kama niko tayari kuoa kwa sasa ama siko tayari. Hiyo imekaaje mjomba?
Imekuwa ghafla kukuuliza wewe, tukuulize kivipi? Yani kwa mfano, ama nikuulize vipi? Unataka kuniambia mara hii tayari umeshajisahaulisha kwamba wewe ni mtoto kwetu? Mwili unakudanganya, si ndio? Usiote mapembe. Kaa ujue kabisa wewe kwetu ni mtoto, na wala hakuna chochote nitakachoweza kuongea tena na wewe. Kaa jiandae kwa ajili ya ndoa yako. Nadhani pia na taratibu ya familia yetu unaifahamu, so sidhani kama kuna kipingamizi hapo.
Mjomba, hiyo sio haki. Yaani sio haki kabisa. Hivyo mnanikosea, tena mnanikosea kabisa. Hivi mnashindwa kujua kwamba sasa hivi tuko kwenye wakati tofauti? Hizo zilikuwa zama za kale za kina Kinjeketile Ngwale mjomba. Mimi hamwezi mkanichagulia mke, nitachagua mwenyewe, lakini sio nyinyi mjomba.
Unazungumzia haki? Kitendo cha wewe mtoto kupingana na mjomba wako ambaye ni sawasawa na mzazi, hii imekaa kaa vipi? Unaijua haki wewe? Alafu mimi ni mkubwa kwako, sina maana tena ya kupigana pigana kelele na wewe. Kaa jipange kwa ajili ya ndoa yako tu, hakuna kingine.
Mjomba,
Hakuna cha mjomba. Kaa jipange kwa ajili ya ndoa yako. Tumemaliza.
Muhando, alilolisema mjomba yupo sahihi kabisa, na wewe hauna haki ya kupinga chochote kile. Mjomba yuko sawa sana. Kwa hiyo kama alivyosema mjomba, jiandae kwa ajili ya ndoa yako, kwisha kazi.
Binti yangu, inaonekana una heshima sana. Hii ni ishara nzuri ya kuishi vizuri na huyo unayekwenda kuanzisha naye maisha.
Wewe Eva, ni adabu gani ya kusikiza maongezi ya wakubwa? Usinitumbulie macho. Emtoka hapa.
Kwani haukumwambia?
Ndiyo, hatujamwambia. Nilitaka nijihakikishie, nichunguze kiundani tabia ile familia, ndipo nimwambie, maana naogopa kumpeleka mwanangu kwenye familia isiyo bora.
Kwenye hilo ondoa shaka. Familia ile naijua vizuri na binti yetu atakwenda kuishi mikono salama kabisa. Hakika binti yetu amepata mume bora, sio bora mume.
Basi pambe tu, ndoa tunaona tunatamba nao.
Why me? Why me? Why me? Why me? Why me? Why me?
Nayajua stamilifu unaniumbua, mlamivu zimechipua kwangu kilio nimedodea. Why me? Why me?
Eva, vipi? Mbona macho yako yanatokwa na machozi? What's wrong?
Kaka, kwa nini mimi sina uhuru wa kujichagulia kitu katika maisha yangu?
Sijakuelewa. Nini unamaanisha?
Nimemsikia mama akinijadili kuwa natakiwa kuolewa. Wamenitafutia mchumba wa kunioa.
Ah, kumbe ni hilo ndo linakufanya ulie. Upaswi kuwa hivyo bwana, kwa sababu tupo chini ya wazazi, hivyo wana haki juu yako.
Haki? Haki ipi hiyo kaka? Yaani kuchaguliwa mwanaume bila kuulizwa mimi mwenyewe mlengwa? Hapo hakuna haki kaka, zaidi ya uonevu tu.
Ni kweli unachosema ndugu yangu, lakini hata mimi nahitajika kuoa na wananifanyia kama wanavyokufanyia wewe, yani wananitafutia mke, na nilivyosikia ndoa zetu zinaweza zikafungwa siku moja. Kwa hiyo we tulia, kubaliana na matokeo ili jambo lipite tu dada yangu.
Hapana, mimi sipo tayari kuolewa kaka, na mwanaume ambaye simjui. Naomba unisaidie.
Kiukweli hapo sina msaada ndugu yangu, maana hata ukilia haiwezi kubadilisha chochote. Hayo ni maamuzi ya wazazi, hivyo unajiumiza bure tu. Haupaswi kulia.
Hello, mambo?
Poa, vipi? Mbona kama upo sawa, kuna nini?
Amna. Mimi mbona niko sawa tu baby.
Yaani ujue na kujua kuliko hata unavyojijua wewe. Hiyo sauti yako inamaanisha tu upo sawa. Una shida gani kwani?
Sikia. Naomba basi tukutane pale tunapokutanaga kila siku. Alafu nitakueleza kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa.
Sawa.
Gabi kush, Gabi ga, penzi limefika mwisho, hakuna kama wala hasara, nimefika hitimisho.
Ehe, kuna nini? Nasikia sauti ya dadako akiwa akilalamika.
Ah, hamna mama, ni ana mambo yake tu binafsi, ila nimeshaongea naye, kila kitu kipo sawa.
Aha, sawa. Si unajua dadako ni mchumba wa mtu kwa sasa. Mtazame vizuri. Kwa hiyo asijaribu kuingiza vitu vingine kwa wakati mmoja.
Sawa mama, nimekuelewa, usijali.
Pia kuhusu na wewe, bado hatujafanikiwa kumpata binti mwenye hekima ili umuoe, lakini tunajitahidi, maana sherehe ya wewe na dada yako tunataka kuifanya kwa siku hii moja.
Wow, kuhusu hilo wala usijali mamangu, yaani hapo hakuna kipingamizi, na unavyojua navyokupenda, wala sitaki kukuuzi.
Nafurahi sana mwanangu, hakika nimebarikiwa kupata mtoto mwenye upendo.
Don't worry for that, na nakupenda sana.
Mhando, yaani unajua sikuelewi. Tangu nimefika hapa tunatazamana tu, yani huongei chochote. Una tatizo gani? Unajua unaniogopesha.
Sio kwamba nakutisha, ila kitu ambacho kipo kwangu mimi kiukweli kabisa, nyumbani kwetu mimi hapa, mimi Mhando, wamenichagulia mke wa kuoa.
Yaani unachokiongea unamaanisha ama? Please kipenzi, naomba utengue hiyo kauli, maana inaniumiza.
Hapana Flora, mimi siwezi kukuumiza hata mara moja.
Yaani huwezi kuniumiza kivipi na kati jambo tele limeshatokea?
Haijalishi hata iweje, lakini kwenye kila kitu mimi ndiye mwenye maamuzi, na maamuzi yangu mimi siwezi kuoa mwanamke yoyote yule zaidi ya huyu ambaye nimemuona hapa mbele ya macho yangu. Ni wewe Flora, hakuna mwanamke mwingine.
Yaani kweli?
Ndiyo, nakupenda sana Flora.
Maumivu nayajua, stamilifu unaniumbua.
Nakupenda pia.
Why me? Why me? Maumivu mimi. Why me? Why me? Mwisho mapenzi hasara. Why me? Why me? Why